Tatu anakula anakufa 3-0. Mamelodi leo anakufa 3-0. Wanajangwani tunaingia kama kawaida.
Ikiwa leo ni siku ambayo tulikuwa tunaisubiri kwa hamu, as we are seeing now, we are having a passion of seeing the day of today. We are highly waiting for the match. Tunaisubiria kwa hamu sana kwa sababu ni mechi ambayo ina upinzani wa hali yake. Kama unavyoona tiketi zishanunuliwa bure, as you can see, majukwaa yamejaa, ni full house, full house ni sehemu zote. As you can see now, people are online, people are just waiting for the moment to reach so that they can watch the match which they have been waiting for a long time. So I'm so proud about today's match and hope timu yangu itapata ushindi kwa sababu hatuwezi kufanyaje, sisi hatujataka kuwaumiza wananchi kwa kuambia waingie na viingilio. Mzunguko imekuwa ni bure. VIP wameweka viingilio ambavyo ni very favorable kwa kila mwananchi. That's why tutaenda kuujaza uwanja na still sio kwamba tunaujaza uwanja bure, tunaenda kupata na matokeo. So what I can say, less time, it's a matter of time. We are just counting time until to reach at 9 p.m. We cannot wait 9 p.m. to reach. Hopeful mchezo wa leo utakuwa mzuri kwa sababu watani zetu washapoteza. Ni kitu ambacho kitatumotivate sisi kwenda mbele, kwa sababu kama zimetoka timu mbili kuingia from Tanzania kwenye homeland, zimetoka timu mbili, kwa nini isitoke hata timu moja kwenda nusu finali? Ni kitu ambacho tuna shauku nacho sisi kama wanayanga. Imetuchukua miaka 25 kuingia kwenye klabu bingwa, na tunataka tuweke historia kwamba sisi tumeingia mara moja tukafika nusu finali, sio wale wanaoishiaga tu mwaka robo mwaka robo, robo robo kila siku. Tumezichoka, we are tired of them. Jana wamefungwa dakika za mapema, dakika za mapema na wakananili.
Dakika 5 tu.
Unaweza kuwasifu Waarabu kwamba wameweza kuwa na mentality ya mchezo. Isingekuwa mentality ya mchezo wasingeweza kupata ushindi mbele ya Simba. Umeona walikuwa wanashambuliwa, lakini wao walisema tumeshapata goli moja, inabidi turudi kuzuia, hatuna haja ya kufunguka, tuko ugenini, tukifunguka tunafungwa. Kwa hiyo what I can say, wananchi tusubirie mechi ambayo it will be very amazing, ambayo itakosha mioyo ya wananchi, ambayo itafanya wananchi leo wakafurahi, wasahau machungu ya kufungwa, ya kuliaibisha taifa kwa kufungwa Al Ahly waliowafunga wapinzani wetu.
Ya, bwana, kwa jina naitwa mjukuu wa Mzee Majuto Kamshange, almaarufu shabiki wa Simba kindakindaki. Leo tupo hapa katika uwanja Benjamin Mkapa kwa wenzetu wana Young African wakiwa wanamkabili Mamelodi Sundowns katika siku hii ya leo. Mimi niweze kuambia kitu kwamba Mwenyezi Mungu awatangulie, Mwenyezi Mungu awafanyie kila laheri, Mwenyezi Mungu awabariki katika mchezo huu wa leo. Ila kitu kimoja tu, mmekutana na mechi ngumu, mmekutana na timu ngumu, na mechi hii ya leo ni ngumu, lakini mfahamu kwamba Mamelodi ni timu kubwa barani Afrika. Mamelodi ni timu ambayo ni timu ya rais wa kafu. Hilo muweze kulifahamu kwamba msije mkachukulia kwamba nyinyi ushindi kwa Mamelodi mtachukua kiurahisi. Yaani hiyo ni hapana. Mamelodi kitaifa ama kiafrika wanafahamika kama mliwafuatilia katika mchezo wa African jinsi walivyocheza. Mimi nadhani siku hii ya leo Young African mtanyolewa kipara ama mtaingia na nywele na mtatoka mkiwa hamna nywele. Hii ndio slogan ya Mamelodi Sundowns. Bwana, mchezo wa Simba ni mzuri. Mchezo wa Simba tumejitahidi kwa vilivyo kuwa, lakini alhamdulillah goli moja tumefungwa limeuma, na ikiwa tumefungwa nyumbani, lakini alhamdulillah tunashukuru. Tuangalie mchezo unaofuata.
Tatu anakula anakufa 3-0. Mamelodi leo anakufa 3-0. Wanajangwani tunaingia kama kawaida.